Naam. Moja kwa moja basi tupate kuingia katika sehemu yetu ya Vijimambo. Na leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie ambayo ni tabia chwara zaidi. Tabia yenyewe ni ipi? Ushaiona mtu ambaye umeweka imani yako kwake, unamwamini sana, ni rafiki, kumbe si rafiki as such. Mbona niseme hayo? Mtu ambaye basi unamwona, umemwamini, unaenda unamwambia siri zako, kumbe nia yake, unajua umemwamini, unasema huyu ni pasta, niruhusu nitumie huo mfano, huyu ni pasta, ni mtu ambaye naamini zaidi. Huyu ni mke wa mchungaji namwamini zaidi. Huyu ni kiongozi wangu namwamini zaidi. Huyu ni jirani ambaye naamini zaidi. Huyu ni ndugu toka nitoke, tulizaliwa na yeye, tumesoma pamoja. Kwa hivyo unamwamini, alafu unamwambia unajua katika ndoa yangu napitia haya na haya, unajua katika unamwambia zile siri za ndani, kumbe umeambia mtangazaji habari za kwako bana, ametoka na habari zako vile ambavyo ulimwambia, ameenda kutangazia wengine. Surely, at times you wonder, wewe umeenda pale ukimwamini kwamba ataweza kusaidia, lakini ndio huyo badala ya kusaidia ni kubomoa. Umemweleza kuhusiana na relationship yako, ni una mchumba wako na kuna vitu kadhaa una mashaka, huelewi hapa tufanyeje. Kwa hivyo umeona huyu mzee yeye ni mtu amekaa kwa ndoa, huyu mama mtu amekaa kwa ndoa, kwa hivyo acha nienda nishauri anisaidie. Kumbe unaenda kuambia broadcaster, niruhusu nitumie hilo jina kwa wale watangazaji wenzangu, unatafuta, kumbe ni mtangazaji umeambia aende atangaze habari zako. Really? Kabisa nilikuwa nakwambia ndio uambie watu. Hapana, tafadhali tuwe na utu. Kama mtu amekwambia mambo kwa in camera, anataka kuambia polepole na hajakwambia, hajakutuma kwa yule ambaye labda amemkosea, hajakutuma kwa mke wake, hajakutuma kwa mme wake, amekuja tu afungue roho, angalau atoe mambo yaliyo. Maana wanasema wazungu kwamba a problem shared is a half solved. Kwa hivyo nimekuja nimekufungulia moyo wangu, umekuja umenifungulia moyo wako, alafu mimi naamua kubomoa tu, naamua kusema tu. Hai, tabia gani hiyo? Tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, mtu akikwambia maneno yake ya siri, please yakuwe ya siri. Si ati leo unaenda kwambia mwingine na usiambie mtu, lakini so so niliambia hivi. Naye pia anaenda anaambia mwingine usiambie mtu, so so niliambia hivi. Kwa hivyo inazunguka, mwishowe ukitoboa siri ya wenyewe, mwishowe itamrudia tu. Atakuja kusikia yale umesema, na saizi atakuwa amewekwa chumvi, pilipili, amekorogwa, ameongezwa sukari, amechukua, ameongeza glucose, ameongeza dania na nyanya. Alafu kuharibia zaidi kitunguu juu yake. Alafu ikimfikia itamfikia vibaya. Itaharibu rafiki wenu. Na pia unaweza ukamharibia yeye, iwe ni ndoa, iwe ni kazi na chochote kile, unaweza ukamharibia. Kwa hivyo popote pale ulipo, please, unapoambiwa mambo ya siri, usio wa haraka kupayuka payuka tu na kufungua fungua mdomo na kutangaza tangaza ovyo ovyo. Kaa nayo. Jifunze kufyata mdomo, wacha nyef nyef. Watu wakisema ya kwako hivyo, utasikiaje? Utafurahia? Kwa hivyo kama basi vile unataka wengine wakutendee, nawe pia watendee. Hai, ndio Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara zaidi. Make sure umesubscribe pale. Hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Na moja kwa moja pia unaweza enda hapa juu utapata like, thumbs up, like, weka nipe like zako, copy the link hapa juu, share na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, unapo subscribe na click notification bell inasaidia kwamba wakati ambapo tunaweka chochote kwenye YouTube channel hii unakuwa notified. Kwa hivyo make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Alafu weka comment yako hapa chini, semezana nami pale, itakuwa vema zaidi. Bye bye. Au sio?